Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majanga yamejaa, virusi aina mbalimbali leo. Binadamu akitaka kufaidi kwa maisha ya leo, kesho, hana budi kuwa mtumwa kamili wa Allah aliyemuumba. Kinachomfanya yeye kuwa tofauti ni akili. Analokatazwa ataliacha na analoamrishwa atalifanya. Allah tabaraka wa taala alimuumba mwanadamu akamfanya kwamba ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote vingine. Mwanadamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Watazamaji wapendwa, kwenye kipindi chetu cha Ramadhani na mwanadamu, leo tungependa kuzungumzia Ramadhani na ndugu zako. Ramadhani na ndugu zako, lakini ndugu hawa si ndugu wa damu, hawa ni ndugu wa dini, yani ndugu zako Waislamu ambao wameamini imani kama vile ulivyoamini wewe. Na nimechagua iwe ni moja ya maudhu kwa sababu ya haja ya umma leo kutambua thamani yao. Siku zote ndugu zangu, watu wasipotambua thamani yao, basi bila shaka wanakuwa ni watu wenye kutumiwa na kukosa zile source zao au nguvu yao, na hatimaye kuonekaniwa ni watu hawapo kwenye hisabu katika mujtama. Sisi kama umma leo ilikuwa ni watu tuwe watu wa kuweza kutumia akili zetu vizuri zaidi, sababu jambo la undugu huu wa dini umetajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazi wazi kwenye aya nyingi kwenye Qur'ani, na umetajwa kwa ishara vile vile katika nususi nyingi za Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa kweli ukija ukitazama hali sasa katika waqi', ukiangalia waqi'ul amr ya umma wa Waislamu wanavyoishi leo, utawapata kama kwamba hakuna aya kama hizo. Undugu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Suratul Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Sasa ule undugu hukuzwa kwa kupatikaniwa mambo fulani unaojenga ule undugu, kwa sababu undugu wa madai tu kusema fulani ndugu yangu, fulani ndugu yangu, fulani ndugu yangu, lakini hakuna viashirio vya ule undugu wenu, huwa hamna faida wala lengo huwa halijatimia. Sababu hata ndugu wa damu pia, Waswahili wasema undugu si kufanana, bali undugu ni kufaana. Kwa hiyo tukichukua maana hiyo hiyo na tukapanua katika mujtamaa wa Kiislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunatakiwa tuhuishe zile ishara za kuonyesha kwamba sisi ni ndugu kweli, undugu wa dini ambao ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko undugu wa damu. Na kinyume chake tuepuke zile sababu ambazo zinaashiria kwamba sisi hatupendani kamwe au hakuna dalili za kwamba sisi ni ndugu. Kwa hivyo kupatikane nini? Kupatikane upendo, kupatikane kusameheana, kupatikane kusaidiana, kupatikane kutembeleana, ili tuvunje yale mambo ambayo yanauharibu undugu, mambo ambayo yanauharibu ule undugu wetu wa dini: kubughudhiana, kuhusudiana, kushambuliana, kutengana, kuteta, kugombana na mambo kama hayo. Na waregesha tena kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innamal mu'minuna ikhwa, kuna kitu nataka muelewe hapa, muelewe au tuelewe kwa ujumla kuwa undugu wetu wa dini, hakuna jambo ambalo litakuja iwe ni sababu ya undugu wetu huu kukatika. Kuonyesha ya kwamba tunaweza kukosana sisi na ikawa bado ni ndugu, tunaweza kukhtalifiana na ikawa bado ni ndugu.
Tunaweza kupigana bal hata kuuana pia, hilo lisipelekee kukata undugu wa dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hujurat vile vile, kabla ya aya hiyo ya innamal mu'minuna, Mwenyezi Mungu aliposema innamal mu'minuna ikhwa, nyuma ukirudi nyuma Mwenyezi Mungu asema wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, endapo mataifa, endapo makundi mawili, mataifatani, endapo makundi mawili minal mu'minin, katika wale waumini, yani Waislamu, iqtatalu, watapigana. Mwenyezi Mungu asema la kufanywa ni lipi? Fa aslihu bainahuma, fanyeni islah. Lazima watu wachukue hatua ya kwenda mbio kuleta islah baina yao, vita vile visiendelee, ugomvi ule usiendelee, ili kusipatikane mpasuko baina yao. Fa aslihu bainahuma. Tena Mwenyezi Mungu atuonyesha paka njia ya kufanya. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, katika islah kundi moja likawa ndio kundi bovu lilovuka mipaka na halitaki sulh, faqatilu allati tabghi, nyote mwafaa kulivamia, mulipige vita lile kundi ambalo halitaki kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka lini? Hatta tafia ila amri llah, mpaka kundi hilo nalo lirudi katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in faat fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu, likirudi tu jengeni sulhu, tengenezeni kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mungu apenda wenye kufanya mambo yao kwa usawa na uadilifu. Baada ya hapo tu Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa, kama kwamba yuwatuambia juhudi hii ninaowataka muichukue pindi kunapotokea ugomvi baina ya makundi mawili, musuluhishe, mushirikiane, muonye lile kundi baya mpaka lirudi katika njia ya Allah. Mungu atakutuambia sababu yake ni kwamba hao waumini ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa, wakapigana, wakauana, wakateta. Kwa hivyo undugu wetu wa dini haukatiki kwa jambo lolote litakalotokea. Lakini kutofahamu, ndugu zangu Waislamu, leo imekuwa tofauti zetu ndogo ndogo hata za tarawehe ya rakaa 8 na rakaa 20, tuko tayari kupasua ule undugu wetu, tuko tayari kuteta. Hata ikhtilafu za kufunga na mwezi wa hapa na mwezi wa nje, tuko tayari sisi kugombana. Na maal asafu shadid, twaishi kwenye kipindi tumeona jamii nyingine zote wameshikana, potelea mbali madhehebu walizonazo na dola tofauti, watu wameanza kushikana. Ndio utaona kuna mashirika mbalimbali na kuna jaliat mbalimbali na community mbalimbali wameweza kuwa kitu kimoja. Ila sisi ambao Mungu ametuteremshia kwenye Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin innamal mu'minuna ikhwa, na aya nyinginezo nyingi ambazo zote za sheria kwamba sisi tutafaa kuwa kitu kimoja, ila sisi utatupata tuko tayari hata kuuana kwa sababu ya tofauti za kifiqhi. Huu ndio msiba ambao tuko nao. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, ni fursa ya watu kuregesha ule undugu wetu, undugu wa dini, undugu ambao ni bora, undugu ambao haukatiki leo mpaka kesho. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din adu illa almuttaqun, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'an, mandugu hawa siku ya kiyama kutatokea vurugu baina yao, lakini ila wacha Mungu, kwa sababu ya ucha Mungu wao, kwa sababu ya kuwa wao wamefuata barabara moja na wamemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali siku ya kiyama hao watakuwa pamoja, tofauti na hata wandugu wa damu ambao labda waliweza kukosana na kukatana. Undugu wa dini, ndugu zangu, ni undugu wa kipekee. Ili undugu huu uweze kuthibitika, uweze kupatikana undugu huu katika maisha yetu Waislamu, ni sheti tuangalie furas kama mwezi mtukufu Ramadhan. Manake hii ni fursa ya kipekee ya kuweza kusuluhisha yale yote tunayoyaona kuwa yameharibika. Likiwa moja ni hili, ndugu zangu Waislamu, sisi ni Waislamu na tukubali kwamba sisi ni ndugu, lakini inabaki kuwa ni maneno. Twazisoma aya za Mwenyezi Mungu, inabaki kuwa ni kuzikariri kwa ulimi, lakini ukija katika ardhul waqi' sasa uangalie tunavyoishi baina yetu majirani, ndugu zetu Waislamu, baina yetu tulio katika mji mmoja, baina yetu tulio katika jimbo moja, kwenye kaunti moja, kwenye nyumba moja, utaona maajabu. Yasikitisha kwamba hata msikiti mmoja sisi hatuelewani. Siwaambii nyumba, siwaambii mtaa, siwaambii mji wala nchi, hata msikiti, mahali ambapo tutakusanyika pale Kwa lengo moja sote tumemwendea Mungu mmoja, kufanya ibada tulioamrishwa na mtume mmoja aliyekuja na amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena amri kwa Waislamu wote kwa ujumla kwa pamoja. Lakini ndani ya hiyo nyumba ya Allah bado sisi pia tutakuwa ni makundi kwa makundi. Basi labda utafikiri hayo makundi yamejengeka kwenye mambo ya kimisingi, kwa mfano itikadi na imani na ibada kubwa kubwa zile. La, ni kwa sababu shetani ameingia kati yetu akatutengenezea baada ya ile alwala walbara ambayo yatakiwa iwe kwa misingi ya dini, watatutengezea sisi sasa iwe kupendana kwetu na kuchukiana kwetu ni kwa misingi ya vikundi. Tumetoka kwenye kuwa innamal mu'minuna ikhwa, tumekwenda kuwa sasa innamal alharaka, innamal munadhama, innamal hizb, innamal, yani imekuwa sasa kwamba kikundi fulani ndio ndugu. Imekuwa sasa kwamba muasasa fulani, organization fulani ndio ndugu, au waliobeba fikra fulani ndio ndugu. Tukatengana kwa mirengo hiyo mpaka ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho hatimaye ikawa jamii zetu zimedangana, mpaka mtu yoyote leo ukimuuliza matatizo ya umma makubwa leo Waislamu, mpaka wasifike na wao kuwa katika level ya watu walipofika, hawatosita kukuambia kwamba tatizo kubwa ni kwamba sisi tumeshindwa kuelewana. Lakini la ajabu, tumeshindwa kuelewana na kuwa kitu kimoja. Na hizi ni aya twazikariri kila siku, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Ndugu zangu Waislamu, kama sisi ni waumini kweli, mwezi mtukufu Ramadhani ni fursa ya kubadilisha tabia zetu. Kama ni fursa ya kubadilisha tabia zetu, basi tubadilisheni nadharia za undugu, tutoe ule undugu katika vikundi na harakati na mirengo na vyama, tulete undugu iwe sisi undugu wetu ni kwa nadharia ya dini yetu. Kila ambaye ni Muislamu mwenzako anayekubali Qur'ani kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu, anayekubali Mungu kuwa ni mmoja jalla jalalu, anayekubali faradhi au arkanul Islam, anayekubali kwamba masahaba wote ni udul, tuwe misingi wetu ni huo, kwamba kila aliyekuwa na imani hii ni ndugu yangu, hata tukatofautiana kwenye baadhi ya mambo, tofauti zile hazipelekei kuvunja undugu wetu. Tukirudi kuwa na nadharia kama hiyo, nguvu yetu itarudi, heshima yetu itarudi, na tutakuwa kama vile watu walivyo au zaidi, au sisi tutakuwa hasa tuko kwenye kuongoza watu wote, sisi tuwe ni mfano kwao, tuweze hata kuokoa albasharia, dunia nzima, kwa sababu ya ule upendo ulioenea kwetu mpaka ukawafikia na ndugu zetu wengine katika ubinadamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.